Ambapo baadhi ya wakereketwa katika kaunti hii wamelaani vikali hatua ya wanasiasa fulani kwa ushirikiano na mabwenyenye kumkashifu mkuu wa halmashauri ya bandari nchini nahodha William Ruto, wakidai kuwa hizo ni siasa zinazojiri kutokana na misimamo yake mikali ya kukomesha ufisadi katika sekta hiyo. Wakiongozwa na Mildred Odinga pamoja na wazee wa kaya, wadau hao wamesema kuwa mabwenyenye hao waliokuwa wakiendeleza ufisadi KPA sasa wanaendeleza siasa za ukabila na chuki katika huduma za bandari baada ya Ruto kudhibiti biashara haramu na wizi na badala yake kupanua huduma za bandari kama njia mojawapo ya kunufaisha kila mmoja.
Mimi ujumbe wangu ufikie kwa wale mataikuni. Wajua Mombasa County kuna wale ambao wamezoea kutuletea shida. Wanataka kupeleka yenu Mombasa kambe ni yao. Captain Ruto pale KPA yuwasaidia kila mtu. Hajabagua wala hana ubaguzi. Na kama kungekuwa kuna wananchi ambao wanafanya kazi pale KPA wamejitokeza wao wakafanya maandamano wakasema Captain Ruto hafanyi kazi, hiyo ilikuwa ni sawa. Lakini hamwezi kila saa mkikaa mwenda kubuni magazeti mkimharibia Captain Ruto jina mkisema kuwa ana corruption.
Bwana Rais, tafadhali, hatutaki na MD Ruto kumwondoa hapo, kwa kuwa kuna wafisadi wa kisiasa na wafisadi wa kibinafsi. Wanasema Ruto hafai, lakini tunawajua ni wale wale ambao wanataka kukuza mataikuni kwa niaba ya kupata kitu kidogo kwa wakubwa wao, ili sisi watu wa chini tusipate kabisa.
Kwa sababu Captain Ruto anaheshimu, ona, yuko na ile letter na spirit ya katiba. Wakati anaanza kuiapply, watu beneficiaries wanakuwa wengi, wengi hawasikii raha na wanaanza kumtandika, kwa sababu 80% ya supplies ya pale KPA spare parts ilikuwa inasupplyiwa na mtu mmoja, lakini sasa tunaona watu wengi sana wameingia katika hiyo space.